Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf al-anbiya wa imam al-mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunawajibika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuumba kuwa wanadamu, kisha akatuongoza katika njia ya haki ambayo ni ya Uislamu, katika dini ya haki. Kisha katika dini hiyo ya haki akatuonesha njia iliyokuwa ya sawa zaidi ambayo ni kushikamana na mafunzo ya kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tena kwa ufahamu wa wema waliotangulia, lile kundi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ndilo litakalokuwa na mafanikio ya kweli huko akhera, na ndilo kundi ambalo litanusuriwa duniani pia. Ndio kundi ambalo lenye nguvu, ambalo limeshikamana na haki kwa vyovyote vile ambavyo itakuwa, kundi la maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kila atakayepita kwa mapito yao, ambayo hawa ndo salafu hadhihi al-umma, ndo salafi wa umma huu. Na sisi tunaona ni sharafu na utukufu kujinasibisha na kundi hili lililokuwa bora ambalo la masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo wengine wanasibisha na baadhi ya maimamu wa fiqhi wanafanya jambo zuri, lakini sisi tutajinasibisha na hao na hatutaacha kujinasibisha pia na wahenga wetu waliotutangulia. Wote kiujumla tunawapenda na tunawahami na tuko tayari kupambana na yeyote atakayekuwa yuko tayari kuzikhalifu njia hizo, kwenda kinyume na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuona kwamba hii dini ni jambo la kama linaweza kujadiliwa bungeni watu wakaamua. Sisi tumeona hili zuri bwana tufanye, kwa sababu tunaona watu hawa wapo kwa ajili ya kuharibu dini yetu ambayo imechaguliwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiona kwamba kila kichwa cha mtu ambacho kinaona kina akili kinaweza kupanga sheria katika dini hii. Sisi tunasema kalla wa alf kalla, kamwe hilo jambo haliwezi likawezekana hata siku moja. Haitakuja kufika wakati ikawezekana kila mmoja akajiwekea sheria katika dini hii. Katika mambo ambayo yamezushwa na kuongezwa katika dini hii yakazidishwa na yakahesabika ni katika dini, na ikasemwa kwanza kwamba ni mambo tu ya ada yetu ya kawaida, kisha wakasema kwamba hii ndilo lile jambo ambalo tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo jambo ambalo limehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo jambo ambalo limethibiti kwa masahaba kulifanya. Jambo hili ni maulid. Ikanasibishwa baadhi ya aya katika kitabu kitukufu ambacho ni Qur'ani, yakanasibishwa baadhi ya matukio ya masahaba kwamba walifanya maulid kwa namna moja au nyingine. Laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna min, mmekuja na jambo baya sana, mmekuja na jambo zito sana la kumzushia na kumsingizia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amesema kitu ambacho hajakisema, kisha kuwanasibishia masahaba wamefanya kitu ambacho hawajakifanya, hakijathibiti, bali baadhi yao kama ambavyo tumeona katika social media wamesema Allah pia kayafanya maulidi. Yaftaruna ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wanamzushia Allah uongo. Watu wanaomzushia Allah uongo hawawezi kufanikiwa. Unatarajia kheri gani kutoka katika kinywa cha yule ambaye haoni uzito kusema Allah kafanya hali ya kuwa hajafanya? Kuna uzito wa kusema Sheikh fulani kafanya, baada ya kuwa yule aliyetumba huyo Allah mwenyewe hatuogopi kumsingizia uongo. Anasingiziwa Allah Subhanahu wa Ta'ala uongo kwamba kasema hali ya kuwa hajasema, kafanya hali ya kuwa hajafanya. Yuharifuna alkalima an mawadhihi, wanaligeuza na kulibadilisha neno kulitoa katika asili yake na kuliweka sehemu isiyokuwa yake. Haulai alladhina yahtafiluna almaulid an-nabawi, wale ambao wanasherehekea na kufanya ihtifali ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekusanya baadhi ya shubha, wamekusanya baadhi ya aya za Qur'ani, wamekusanya baadhi ya hadithi takatifu, wamekusanya baadhi ya matukio mbalimbali yaliyotokea kwa namna moja au nyingine ambayo yamefanywa na wahenga wetu.
baba zetu wa kiimani waliotutangulia, waliokuwa bora zaidi katika umma huu, ambao ni nyota za kufuatwa na kuigwa, wakawanasibishia matukio kwa ajili ya kulitakasa jambo lao walilozusha. Wakastadili baadhi ya aya za Qur'ani kama ambavyo wamesema, na hii ni shubha katika shubha zao ambazo wanazitoa. Tutataja baadhi ya shubuhat na tutazifanyia radi kwa wakati huo huo insha Allahu taala. Shubha yao ya kwanza ni kumzushia Allah uongo kwa kusema Allah subhanahu wa ta'ala ameturuhusu kufanya maulidi katika kitabu chake aliposema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa fadhila za Allah na rehma zake, hivyo basi mnatakiwa kufurahi, furahini. Wakataja baadhi ya tafsiri kama tafsiri ya Imamu Suyuti kwamba fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu, japokuwa tafsiri zinatofautiana, tafsiri mbalimbali. Rehma yake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wewe iwe ni rehma kwa ulimwengu na walimwengu. Kisha sahibul mawsua akasema laqad adhana Allahu lana bilfarahi wassururi, Allah subhanahu wa ta'ala ameturuhusu. Mambo yanaanza taratibu, tumeruhusiwa. Nani alisema? Hii hapa imekuja ni amri, na amri asili yake inakuwa ni wajib. Asili ya amri ni nini? Asili ya amri inalazimika, ni lazima itekelezwe, isipokuwa itakapokuja karina itakayotutoa katika asili hiyo. Vyovyote atakavyokuwa shekha amesema, twende naye. Laqad adhana Allahu lana bilfarahi wassururi bimaulidi tilka rahma, kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kule kuzaliwa kwake. Sasa tukisoma aya hii, ni wapi imetaja habari ya kuzaliwa? Ni kama yale ambayo tuliyaona kule, akisema Allah amesherehekea maulidi kwa kusema kwamba assalamu wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu, kwa sababu ndani ya aya hizo kataja kuzaliwa kwa mtu ndo kasherehekea maulidi. Na hapa leo tunaambiwa kwamba Allah ametupa ruksa ya kusherehekea kuzaliwa. Hilo neno kuzaliwa kwenye aya halipo. Tumeambiwa tumfurahikie mtume, kama itakuwa maana yake ni rahma kwa maana ya mtume, kumfurahikia mtume si kwa kuzaliwa kwake, kila lile ambalo linanasibiana na mtume, hasa hasa kule kutumwa kwake kulikuwa kuna stahiki zaidi. Lakini vyovyote itakavyokuwa, Allah subhanahu wa ta'ala hajatuamrisha kufanya maulidi hapa kwa kusherehekea kuzaliwa kwake mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunasema idha kunna nukiru anna alfaraha bihi sallallahu alaihi wasallam matlubun min al-umma, itakapokuwa sisi tunakiri, tutakapokuwa sisi tunakiri kabisa ya kwamba kufurahikia mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo litakiwalo katika umma, au jamani halitakiwi jambo hilo? Kumfurahikia mtume ni jambo baya? Ni jambo zuri sana. Jambo hilo linatakiwa katika umma, halitakiwi? Sisi tunasema kwa kinywa kipana kwamba ni jambo linalotakiwa kwa umma mzima kumfurahikia mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunasema laisa maanahu an nuhditha fi dinihi wa amrihi ma laysa minhu, lakini sio kwa kuzusha katika dini alokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika maamrisho ambayo tumeamrishwa sisi tukazusha mambo ambayo hayamo. Kama tunamfurahikia, tufurahi kwa kufuata alivyoamrisha na kukatazika alivyokataza, kwa sababu tukiwa tuna halifu hayo ni mambo ambayo yastalzimu tihamuhu bitaksiri fi balaghi risala, inatuonesha sisi tunamtuhumu mtume kwa uzembe, kwa ubovu wa kufikisha risala. Kafikisha dini nusunusu, hajakamilisha. Sisi watu wenye akili zetu tunaoijali hii dini tunakuja kuikamilisha kwa kuongezea vile ambavyo hajavifundisha, yale mambo ya kheri ambayo yatukurubisha kwa Allah ambayo hajayafundisha mtume, sisi tunakuja kuyaongezea. Tunamkosoa mtume kwa kutufikisha ujumbe wake kwa ukamilifu wa adail amana, na kwamba mtume hajakamilisha amana yake, kwa sababu mtume ametumwa katika umma huu kufikisha kila kinachohusiana na dini. Na sisi tunasema mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka, dini ilikamilika, haikukamilika? Sisi tunazungumza kwa kinywa kipana, ilikamilika, na masahaba wanathibitisha hakuna kheri isipokuwa alibainisha, wala hakuna shari isipokuwa alitahadharisha.
Katika kheri alizobainisha maulidi haikuwemo. Kama makusudio ya aya hii ni hiyo, kwa nini mtume hakubainisha? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam au wanafunzi wake, wanafunzi wa masahaba wanasema, ambaye mmoja wapo ni Abdurrahmani As-Sulami, kwamba walikuwa hawavuki hata aya 10 hadi wafundishwe maamrisho yalokuwemo ndani yake. Katika yale yaliyoamrishwa, katika yale yaliyofundishwa ni aya hii tunaikuta katika Qur'ani. Mbona mtume hakulibainisha hili? Kama kweli hii ndo kheri ambayo imekusudiwa katika aya hiyo ambayo wanaitumia. Lakini tutakuja kuona kwamba wanatumia aya hiyo, lakini maulama wanaowaunga mkono hawako pamoja nao. Lakini alfarah bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, lakini kumfurahikia mtume sallallahu alayhi wasallam, yani kuna maanisha atamassuku bisunnatihi, ni kushikamana na sunna zake. Sasa ndugu zetu wanachokifanya, mapenzi ya kumpenda mtume ni kwa kumzushia na kwa kwenda kinyume naye. Akikwambia achia ndevu na nyoa, akikwambia usivae sibali, kwani kuna tatizo gani kivae sibali? Ukiambiwa kwamba kwa nini jambo hili wafanya mtume hajasema, kwani lazima aseme yeye? Kila kitu lazima aseme mtume? Hii ni dharau, ni heshima. Haya ni mapenzi, ni chuki eh? Haya ni mapenzi, ni chuki. Sisi tunasema kumfurahikia mtume kwa kweli hakui kwa dakika mbili, hakui kwa mwaka mara moja. Kunakuwa maisha yetu yote tunaishi kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kushikamana na sunna zake. Tunatamani hata kuongea tuongee kama yeye, tunatamani hata kutembea tutembee kama mwendo wake, tunatamani kufanya kila alichokifanya, tunatamani kutekeleza kila alichokiamrisha na kujiepusha na kila alichokikataza. Na haya tunajua sisi ndo haqiqatul mahabba, innal muhibba liman yuhibbu, hakika ya mpenzi kwa ampendaye huwa ni mtiifu. Ukiwa ni jeuri, una kibri, kila unachoelekezwa wewe unaenda kinyume, halafu hiyo ndo alama ya kumpenda mtu. Sijui kama tutakuwa tunatumia vipimo vya aina gani. Sisi tutampenda mtume kwa kushikamana na mafunzo yake, wala adhu alaiha bin nawajid, na kuyakamata kwa meno yetu ya magego mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, walbu'du anil muhdathat, na kujiweka mbali na kuzusha. Huku ndo kumfurahikia mtume. Sikasema kwamba tusizushe, hatuzushi. Kasema tusivae, wanaume tusivae suruali ndefu za kufunika, hatutovaa. Kasema tutafanya alichosema mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni kioo chetu cha jamii, mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mtume huyu aliyoyaamrisha na kuyakataza hatuko tayari kuyashika, tuko tayari kushika ya wakubwa zetu wanapozungumza. Hapana, si sawa sawa. Tunawapenda hao, hatumpendi huyu mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hata akuna habba ilayhi, hadi mimi niwe ni mwenye kupendeza kwake yeye zaidi kuliko baba yake, kuliko mama yake, kuliko watu wote katika ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema, thalathatu man kunna, mambo matatu kwa mtu yeyote atakayekuwa yupo na mambo hayo matatu, wajada bihinna halawata aliman, atakuwa amepata ladha ya imani. Jambo la kwanza, Allah na mtume wake wapendeze zaidi kuliko mtu mwingine. Ikitokea imesemwa chochote, kauli ya Allah itampendeza kuliko kauli ya mwingine. Kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam ndio inayopendeza zaidi kuliko kauli ya mtu yoyote yule, haijalishi ana martaba gani. Maadamu ameenda kinyume na kauli ya mtume atawekwa pembeni. Maadamu ameenda kinyume na mwenendo wa mtume atawekwa pembeni. Lakini baadhi ya mambo ambayo anayataja hawa ndugu zetu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiambatanisha matukio ya ibada mbalimbali, alikuwa akiambatanisha matukio na ibada mbalimbali, tukio fulani na ibada fulani. Ukifika wakati fulani anaifanya ile ibada. Wanatoa katika hoja zao ambazo ndugu zetu huwa wanazitoa, na mimi nitataja baadhi zake kama ambavyo naziona. Wanasema miongoni mwa matukio huwa anaambatanisha hasa hasa matukio makubwa ya kidini kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya siku ya Ashura, siku ambayo Nabii Allahi Musa alayhi salam aliokolewa dhidi ya Firaun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga siku ile. Kwa hiyo kwa kuwa Mtume alikuwa anaambatanisha matukio makubwa ya kiibada, matukio makubwa ya kidini anayaambatanisha na ibada, na sisi tukio la kuzaliwa kwake tumeambatanisha na ibada. Unaona hapa anasema ni ibada, kesho ukimuuliza anasema ni ada, bila msimamo. Watu hawana msimamo ya akhi.
Hivi anasema ni anatoa dalili za aya na hadithi, kisha atasema ni bid'a tena nzuri. Sasa hivi hapa anasema ni ada, kisha atasema ni ibada. Sasa hivi amesema ni ibada, kisha akibanwa bana anasema, ukimuuliza ibada, kila mtu anaweza akatunga anavyotaka, atakwambia hapana, hii ni ada. Kwa hiyo ni mchezo, wala sio jambo la serious katika dini. Kwa hiyo katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya ni kuambatanisha tukio la kuokolewa kwa Nabii Allah Musa alayhi salam kwa ibada ya kufunga. Sasa sisi tunataka kusema hivi, hakuna tatizo na sisi tunakubali hivyo. Tukio lolote ambalo Mtume aliambatanisha na ibada, na sisi tutaambatanisha, kwa sababu kumbe inaonekana kuna umuhimu wa kuliambatanisha tukio hilo na nini? Na ibada. Ambalo hakuliambatanisha na ibada halina maana ya kuambatanishwa na ibada. Lau kana khairan la sabaquna ilayhi, jambo hilo lingekuwa kheri wangetutangulia, Mtume angelifanya, masahaba as-salafu salih wangetuelekeza kuhusiana na kadhia hiyo. Lakini jambo hili kama ni la muhimu ambalo linatakiwa kuambatanishwa na ibada, kwa nini Mtume hakuliambatanisha? Sisi tunasema tukio la kuzaliwa kwake, kama tutasema kaambatanisha na ibada, basi ni ibada tukufu ya kufunga, na sisi ibada hiyo tunaikubali kwa 100% na tunaikubali na tunajua kwamba tunatakiwa kulazimiana nayo. Ukisema sasa Mtume aliambatanisha kwa ibada ya kufunga kwa siku ya Jumatatu, kuna ubaya gani mimi nikipiga madufu, nikaruka, nikacheza, nikafurahi kwa vyovyote vile mfunguo sita, kuna ubaya gani? Hii niliwahi kumtolea mtu mfano mmoja. Baada ya adhana tunatakiwa kusoma Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma hadi mwisho wa dua ile. Mimi nikasema kwa kuwa Mtume amefundisha hiyo, kuna ubaya gani nikisoma Qur'ani? Ikiisha adhana nasoma kul huwallahu. Mimi nimeamua nifanye hivyo. Ikifika mwezi wa Ramadhan, kwa sababu lengo ni ile tu kumwabudu Mwenyezi Mungu, mimi nitakuwa sifungi, ila nitakuwa nasoma msahafu wote kila siku hadi mwezi unaisha. Kuna ubaya gani? Hapana. Kivyo vile kilivyofundishwa na Mtume ndivyo kinavyotakiwa kufanywa. Kuhusiana na kuambatanisha matukio na ibada, tumejibu kwa uwazi kwa kusema kwa kuwa alikuwa akiambatanisha matukio na ibada, basi tukio hili pia alitakiwa ambatanishe na ibada, ndo sisi tufuate. Kama hajaambatanisha hatutofuata, hatutofanya. Lakini tunasema liliambatanisha na ibada. Ibada gani? Kufunga. Kufunga lini? Jumatatu. Nani shekhe nani ulimsikia akisema kufunga Jumatatu ni bidaa? Imethibiti, utakataa vipi? Kwa hiyo ni jambo ambalo limethibiti. Sisi tunachokitaka awe kafanya tu. Hivi kweli maadui wa Mtume ndio wanaotaka awe kafanya tu ili na wao wafanye? Huo ndo uadui eh? Akiwa hajafanya na kakataza hawafanyi. Hii ni alama ya kwamba hawa ni vibaraka wa Marekani au wale ambao wana mikakati ya kuanzisha na kuzusha katika dini ndio ambao wanawezekana wakawa wanatumiwa na Wamarekani. Fa ayyul fariqaini ahaqu bil amni in kuntum ta'lamun. Kati ya haya makundi mawili, kundi lipi linastahili kuwa na amani zaidi kama nyinyi mnajua vipimo vya haki? Bila shaka ni hawa ambao wanashikamana na mafunzo ya Mtume na hawataki azushiwe. Kwa hiyo sisi hii shubha tumeijibu kwa wepesi kabisa kwamba tumekubali, lakini tunataka vile alivyoambatanisha na sisi ndivyo tutakavyokuwa tunafanya. Hatutaki kwenda kinyume naye. Kwa nini hatutaki kwenda kinyume naye? Tunaogopa tutapatwa na matatizo. Tutasoma haya falyahdhari alladhina yukhalifuna wakati wake utakapofika. Naam. Sasa miongoni mwa shubha ambazo pia huwa zinatajwa na ndugu zetu wanaokuwa wanashikamana na mambo haya ihtifalu bimaulidi an-nabawi, wanasema kuwa au katika mambo ambayo wanayataja kuonesha jambo hilo wanalitukuza kiasi gani na sio ada ya kawaida kama wanavyosema baadhi yao, yamesikika maneno mitandaoni, mengine yakathibitika katika baadhi ya vitabu kwamba nini, ihtifalu bimaulidi nabii sallallahu alaihi wasallam afdalu min lailatul qadr, min qiyami lailatul qadr, kumsherehekea Mtume. Hii jambo ambalo halina aya wala hadithi, lililotungwa na vichwa vya binadamu, ni bora kuliko kile ambacho amesema Allah. Hivi wewe unafikiri kuna watu ambao wana jura kubwa kuliko hii? Allah kasema hiki ndo bora kuliko aliposema Lailatul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa cheo, khairun, usiku huo ni bora mno, min alfi shahr, kuliko miezi 1000, wanaokadiria kama takriban miaka 83 hivi.
Allah kasema hivyo, anakuja mwingine anasema hapana, hiyo sio sawa. Usiku wa mazazi ya Mtume ndo bora kuliko huwa Lailatul Qadr. Kisha analeta falsafa kibao, huyu azungumze hadi kesho kutwa. Wewe ambaye ni Muislamu uliyesalimika na imani yako na amini Qur'ani na hadithi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utamuelewa huyu? Allah kasema hii kadhia, mimi naona tuseme ina ikhtilafu, au mnasemaje ndugu zangu? Wamekhtalifiana nani? Kuna shekhe mmoja akasema kwamba usiku wa maulidi ya Mtume ndo bora, lakini pia katika ikhtilafu hiyo mwingine aliyesema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema yeye Allah usiku wa Lailatul Qadr ndo bora. Kwa hiyo hapa jambo hili lina ikhtilafu. Mnaonaje tulipitishe kwa njia hiyo ili tusilete magomvi baina ya watu? Tuseme Allah amekhtalifiana na shekhe fulani. Shekhe kasema usiku wa Lailatul Qadr haufikii usiku wa Allahu Akbar. Tunaweza tukashukiwa na mawe kutoka mbinguni. Unajua mtu anaongea haogopi hata kidogo. Allahu Akbar. Allah amesema na fulani naye kasema, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malakum wa antum la tash'urun. Ni madai ya ajabu. Kama hili jambo la kawaida, ni ada ya kawaida, maana yake sana kukaa kijiweni. Aliyekaa kijiweni na anaenda kwenye maulidi, maana yake atakuwa ni sawa, eh? Si ndio? Halafu huko kwenda kwenye maulidi ni bora kuliko Lailatul Qadr. Si kwamba mimi nimezungumza tu, umetanguliwa na nani wewe? Hebu nyamaza wewe, funga kinywa chako, funga kinywa chako na ulete toba haraka. Umetanguliwa na nani? Hata huo umetanguliwa na nani huyo, hebu muweke pembeni. Allah amesema, au ndo nataka tukwambie kuna ikhtilafu. Mawahabi hawana insafu, wao hawakubali ikhtilafu, wenzetu wanakubali ikhtilafu. Allah kakhtalifiana na fulani. Kisha wakaja kusema hivi, wanaopinga maulidi wanasababisha ikhtilafu. Mawahabi hawakubali maulidi, sawa? Kwa hiyo wanasababisha magomvi. Kwa nini wasingekubali tu hili jambo? Yaani kati ya yule aliyeongeza kitu katika dini na yule anayesema dini yetu ibaki ile ile ya zamani, tena ikasemwa hawa watu wana dini mpya. Sisi dini yetu ni ya kizamani kuliko dini yoyote ile. Dini yetu tunataka aseme Allah, aseme Mtume, maisha ya masahaba. Hiyo ndo dini ya kizamani. Dini ya kizamani ya miaka 20 30 iliyopita, hiyo ndo dini ya kisasa mpya hiyo. Sisi tunataka dini yetu ya kizamani. Hakuna mtu anataka dini mpya kati yetu, insha Allah. Watu wanaosema sisi ni salaf, ambao wanaelewa maana ya neno na wameelewa maana yake kabisa, hawataki dini mpya. Ndio maana ukiwaambia kitu anakuambia kiko wapi? Allah kasema, Mtume kasema. Tunataka dini ya kizamani, dini ilo kuwepo tangia zaidi ya miaka 1000 iliyopita ishaanzishwa, na dini iliyotoka mbinguni, sio dini inayoota huko ardhini inayoongezeka ongezeka. Kila mwenye rai yake anaona tu hakuna ubaya, inaweza ikaongezwa. Tataka dini ya kizamani. Hiyo ndo dini yenye ikhtilafu ndogo, na ikhtilafu zake tutaziheshimu. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullah alayhi, tutasoma katika hadithi inshallah wakati utakapofika katika kitabu chetu cha Al-Arbauna fil Ahkami cha Hafidhul Mundhiri, hadithi inayofuata ambayo tutaisoma inshallah wakati ujao. Imamu Ahmad amekataa baadhi ya ikhtilafu kama vile almau min almai, mtu ambaye hakogi janaba hadi atakapokuwa amekutana na mkewe akafika, sijui nitumie lugha gani, almuhimu akatokwa na maji uzazi. Kuna wengine wanasema kwamba jambo hilo liko hivyo. Kwa hiyo wengine wakasema pana ikhtilafu, mtu atakapokuwa hajafanyaje, hajatokwa na maji, basi atafanyaje? Hataoga. Imamu Ahmad akaulizwa na swali nyuma ya huyu, akasema si swali. Kwa nini? Akasema kuna ijmaa jambo hili, wamekubaliana masahaba wote kinyume na hivyo, kwa nini yeye tumfuate? Na sisi tunasema hivi, kuna kukubaliana kwa masahaba zama za Mtume, zama za masahaba, tabiina, atba'u tabi'in, tena kupitia ushahidi wa watu ambao wana support Maulidi wanazungumza hivyo kwamba hili jambo halikuwepo, ilikuwa ijmaa yake ni kutokuwepo kwa jambo hili, sio katika dini. Ingekuwa ni katika dini lingekuwepo. Kwa hiyo na sisi tunashikamana na msimamo ule ule wa kizamani, hatutaki mambo mapya sisi, tunataka dini ya kizamani. Kwa hiyo hawa wanaokuja kuyaongeza mambo ndio wanaleta ikhtilafu.
Kama wanataka mambo yawe mepesi, tufuate ile dini ya zamani, tuache kuanzisha dini mpya. Mtume ametutahadharisha dini mpya, iyyakum wa muhdathatil umur, tahadharini sana na kuzuazua, mnaongeza dini kila kukicha, tutekeleze yale yale kwanza. Hivyo ndivyo ilivyo. Naam, wameanzisha hii ibada yao au dini yao mpya, kisha wakaja na madai yao ya kusema kwamba ni bidaa nzuri na kuwashambulia wale watu ambao hawaungi mkono jambo hilo, bali baadhi ya wakati wanawakufurisha. Yasir nani yule Jabri nafikiri kama nitakuwa sijakosea jina lake, amesema Ibilisi, no, ni yeye au mwingine, sikumbuki bidhabt, katika maulama wao, anasema kwamba Ibilisi alilia na kujitupia mavumbi kichwani mara tatu. Moja katika mara hizo ni alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na mawahabi nao wana sifa ya Ibilisi kwa sababu wao wanachukia siku alozaliwa Mtume. Sisi hatuchukii siku alozaliwa Mtume, tunachukia kumzushia Mtume mambo ambayo hajayafanya, na sisi sio Ibilisi. Kwa hiyo mtu ameanzisha mambo haya ili aje awatuhumu Waislamu wengine, kisha aseme yeye ni mwema. Mwanzo anasema ni ada, kisha anaiwajibisha kwamba ni ibada, kisha ananyanyua daraja kwamba ni bora kuliko Lailatul Qadri, kisha anaanza kuwatafuta wasioiunga mkono kwamba ni maibilisi. Hivyo ndivyo bid'a inavyokuwa. Hata mambo ya khalqul Qur'an walipoanzisha bid'a yao, kisha wakaanza kuwakufurisha wale ambao hawaikubali, wakawaua maulama kibao na wakamtesa sana imamu wetu al-Imamu Ahmad bin Hanbal al-Shaybani rahmatullahi alayhi, imamu ahli sunna wal jamaa. Sasa hoja nyingine wanasema kwamba maulidi anafanya watu wamswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi kweli ndugu zangu, kama kweli itakuwa maulidi ndo tunayoyasubiri ili tumswalie Mtume, mwaka mzima humswalie, unasubiri hadi ukifika mfunguo sita. Kati ya huyo ambaye anasubiri ufike mfunguo sita ndo amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye anaona nawajibika kila nitakapopata wakati, kila atakapotajwa nimswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, amswalie kwenye swala, amswalie katika kila atakapokuwa ametajwa na katika nyakati zake tofauti tofauti. Huyu ni bora au yule anayesubiri mfunguo sita? Amri ya kumswalia ilikuwepo tangia zamani na watu walitekeleza bila ya kufanya maulidi. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila tulipoamrishwa tuzidishe zaidi tutazidisha. Pale ambapo hatujaambiwa kuzidisha, tunajua asili yake ni imeruhusiwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumefundishwa jambo hilo. Naam. Bali kinachofanyika katika hivyo vikao vya kusema wanakusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume, mwisho utasikia wakiimba Wahabi Wahabi nyumbani ipo, hatuwataki Wahabi, Wahabi Wahabi, wanalaana. Hivi ndivyo anavyoswaliwa Mtume Muhammadin. Swala hii sijajua ni aina gani, au ndo unaweza ukafanya vyovyote unavyotaka. Kingine wakaja kusema kwamba maulidi yanatufunza sira na sifa za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndugu zangu, kwa wale ambao hawajaenda madrasa, ni wangapi ambao ukimuuliza, kwa kuwa wanaenda kwenye maulidi, ukija kuwauliza mata ulida sallallahu alaihi wasallam, aina ulida, ukiwauliza amepita katika hatua gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijra mwaka gani, alikaa mwaka miaka mingapi, Madina kakaa miaka mingapi, mwaka gani ilitokea tukio fulani, Mtume alipigana vita vya Khaibar mwaka gani? Hawajui. Hafu hiyo sira inayofundishwa kwa mwaka mara moja, sira ya aina gani? Watakaokuwa wanaielewa sira zaidi ni wale watakaokuwa wamekaa madrasa wakisoma. Kumbe njia nyingine ipo, kwa nini tusisome tukaanzisha mambo ambayo hayapo? Kingine anasema kwamba maulidi maulama wengi na Waislamu wengine wanafanyaje? Wanaona hili jambo la maulidi ni zuri, na waliloliona watu ni zuri, basi ni zuri. Yaani kwa hiyo nyinyi wenyewe mkikusanyika kwenye msikiti wenu mkaamua kwamba tumeona jambo fulani ni zuri, basi imepita hiyo. Sidhani kama mizani hiyo inakuwa hivyo. Almuhimu watuletee dalili zao na hujja zao za kutunga jambo hilo, kisha tutawajibu. Sasa nataka kuzungumza nukta za mwisho na naomba nisikilizwe kidogo kwa umakini insha Allah. Na hii ni nukta nimeichelewesha kidogo, ni ile nukta ya kusema kwamba inna ihtifala bi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam bid'atun walakinaha hasana. Kumsherehekea kuzaliwa kwa mtume ni bid'a, lakini ni bid'a nzuri. Ni bid'a gani? Ni bid'a nzuri. Hapa sasa huwa wanakubali baada ya kuwa shaleta aya na hadithi, kisha wanakubali kwamba ni bid'a. Haya, hizo aya ulitoa za nini? Na ni kweli katika maulama waliolitaja hilo ni al-Imamu Sakhawi.
rahmatullah alayhi anasema wa aslu amali maulidi sharif lam yunqal an ahadin min as-salafi, na asili ya matendo ya maulidi au jambo la maulidi halijanukuliwa kutoka kwa hata mtu mmoja. Yule mwingine alisema watu sijui zaidi ya 3000, mwingine akatoa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta watu wakimswalia wengine na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hii hapo ndo maulidi ilipokuwa imeanzishwa. Sasa maulama hawa ambao pia wanaunga mkono maulidi wanasema asili ya maulidi lam yunqalu an ahadin min as-salafi, haijanukuliwa kutoka kwa yeyote hata mtu mmoja katika masalafi. Fil quruni thalatha, katika karne bora zile tatu, alfadhila, karne tatu bora. Wa innama hadatha ba'daha, jambo hili lilizuka baadaye. Lakini shekhe huyu kwa sababu analiunga mkono akasema bil maqasidi, kwa makusudio alhasana, yalokuwa mazuri. Tatizo ni vile tu alghayatu la tubarriru alwasila, makusudio yako mazuri hayalifanyi jambo baya kuwa zuri. Jambo baya litaendelea kuwa ni baya, na zuri ni lile lilobainishwa na Allah ni zuri, na baya lilobainishwa na Allah na mtume wake kwamba ni baya, na jambo la kuzusha katika dini tumebainishiwa kwamba ni baya. Sisi tunabaki na msingi huo. Akasema limeanzishwa kwa makusudio mazuri na nia nzuri, na watu wana ikhlas kubwa katika hilo, haijalishi hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Kahfi aya za mwisho huku peji ya mwisho kabisa, anasema qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, sema Mtume, nikwambieni watu ambao wamepata hasara kabisa katika matendo yao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao mbio zao pupa zao zimepotea katika mambo ya kidunia, katika huu ulimwengu, katika huu ulimwengu. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, juhudi kubwa wakidhani kwamba wanafanya matendo mema. Unadhani kwamba ni jema? Nani alokuambia udhani? Nenda kachukue mafunzo ya mitume, acha kukadiria na kutunga. Kwa hiyo hata kama walikuwa na makusudio mazuri na walikusudia jambo jema, lakini kwa kuwa hawapo kwenye mafunzo wamepotea na wamepata hasara. Hata Wakristo wakienda makanisani hawaendi kwa ajili ya kumtukana Mwenyezi Mungu, wanaenda kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Je, kwa makusudio yao haya na nia zao nzuri wataenda janna? Wana nia nzuri kabisa ya kumwabudu Allah. Kama wataenda janna, tujibiwe tusikie. Sasa wanasema wao, mnakataa vipi kuigawa bidaa hali ya kuwa maimamu na maulama wameigawa? Wanauliza nani kagawa? Wanatuambia wengi. Kama nani? Al-Imamu Shafi'i. Anasemaje? Wanasema ma uhditha wa khalafa kitaban au sunna au ijma'an au atharan fahuwa albid'atu dhalla au dhalala. Bid'a ambayo au jambo ambalo litakalokuwa limezushwa likakhalifiana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume au makubaliano ya wasomi wa Kiislamu au athari kutoka kwa masahaba labda na nani, hiyo ndo bidaa ambayo ni upotevu. Ala, na sisi tunasema hivi, ambacho kitakuwa hakijakhalifiana na hivi, hicho kimethibiti na hakiwezi kuwa ni bidaa tena kwa maana hiyo. Kwa hiyo tunasema Imamu Shafi'i haungi mkono kuzusha bidaa, bali yeye anataka kila kinachofanyika kiwe kimethibiti katika hayo. Kikiwa kimethibiti kwenye hizo nukta hakiwezi kuwa ni bidaa. Bidaa gani iliyokuwa katika Qur'an na hadithi? Hakuna bidaa namna hiyo. Labda itaitwa bidaa kilugha kama ambavyo imethibiti kwa baadhi ya masahaba kama Umar ibn al-Khattabi. Sitoizungumzia nukta hiyo insha Allah. Lakini Imamu akaendelea kusema wama uhditha min alkhair, na yale yaliyozushwa katika mambo ya kheri, walam yukhalifu shay'an min dhalika, na yakawa hayajakhalifu chochote katika hivyo tulivyovitaja, fahuwa almahmudu, hicho ndo kitu kizuri, ndo bidaa nzuri hiyo, ndo jambo zuri. Sasa maulidi yamekhalifu, yako wapi katika kitabu na sunna? Maulama wametuambia hayakuwepo, yamekuja baada ya karne zote tatu kupita. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo tunasema kwamba kama ni mapito ya Imamu Shafi'i, wengine wanasema pia ndo mapito ya Al-Izz bin Abdussalam, Sultanul Ulama, Al-Imamu Nawawi pia anagawa na wengineo. Kama itakuwa hivyo, tutasema kwamba makusudio yao hawa maimamu hawajasema hivyo kwa ajili ya kuruhusu kila mmoja azushe bid'a katika dini, kwa sababu tukiwauliza wao walikuwa ni wazushi. Mmoja atangulie hapa atuambie Imamu Shafi'i alikuwa mubtadi', ili tumsikie kwamba ilikuwa kazi yake ni kuzusha mambo yake anayoyataka yeye mwenyewe, anaongeza tu katika dini. Mimi siamini hivyo na sidhani kama mtu atakuwa anaamini hivyo akiwa anawafahamu maimamu hawa bora. Hawakuwa wazushi kabisa.
Kwa nini wao walijiepusha na uzushi? Kwa sababu walijua jambo hilo si sawa sawa. Kwa hiyo kama maimamu hawa hawakuwa na makusudio hayo, na kama wamekusudia hivyo, sasa tutafanyaje? Ehe, ikitokea wamekusudia hivyo, tunajua walikuwa wanafuata salafi. Ikitokea wamekusudia kwamba kuna bidaa nzuri kama ambavyo wameelewa hawa, ikitokea hivyo, haijatokea, ikitokea hivyo tutawakataa, tutasema kwamba wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kila alichokupeni mtume chukueni, wama nahakum anhu fantahu, alichokukatazeni komeni, kiacheni hicho kitu msikifanye. Kwa hiyo Imamu Shafi kama kasema, maimamu mbalimbali wakasema, lakini ikatokea wamekhalifiana na hadithi za mtume na kauli za Allah, wote tutawaweka pembeni, tutafuata hii kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wao watatuunga mkono katika hilo kwa maneno yao wao wenyewe pia, kama ambavyo anasema Imamu Darul Hijra maneno yake yenye maana, fakullun yukhadhu min qawlihi wa yutrak, maneno yake na maana hiyo yamekuja kwa sigha tofauti tofauti. Kila mtu yanaweza yakachukuliwa maneno yake au yakakataliwa. Hakuna ambaye haiwezi kumfanyia hivyo isipokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tunasema kwamba tunaweza kuchukua maneno ya msomi yeyote kasoro ya mtume tunaweza kuyaweka pembeni. Hadi ya hawa hawa maimamu ndio wanaotuelekeza hivyo. Kabla ya hapo Qur'ani na hadithi hazijatuelekeza hivyo, zimetuelekeza itakapotokea tofauti yoyote, mwingine kasema, basi tufuate kauli ya Allah na mtume wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna khaira alhadithi kitabullah, mazungumzo aliokuwa mazuri zaidi ni kitabu cha Allah. Muongozo na mwenendo uliokuwa mzuri zaidi ni nini? Ni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wa sharrul umur, jambo lilokuwa baya zaidi ni kuzusha katika dini, kwa sababu akasema kila uzushi ni nini? Ni upotevu, na kila kullu muhdathatin bid'a, kila lililozushwa litaitwa bid'a, hilo litakuwa ni bid'a. Wa kullu bid'atin dhalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kullu dhalalatin finnar, na kila upotevu mwisho wake ni motoni. Mtume hapa hajavua, hajatenganisha kwamba kuna upotevu mzuri na mbaya, hajasema kuna bidaa nzuri na mbaya. Hapana, amejumuisha vyote. Kwa hiyo akija mwingine akatuambia hapa sio hivi, tutamfuata yeye au tutamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo sisi tutashikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, enyi mlioamini msinyanyue sauti zenu ikawa juu kuliko sauti ya mtume. Mtume kasema usifanye, halafu mimi nasema fanya. Yani ikitokea mtume kasema usifanye, halafu akatokea shekhe wangu ninayempenda akasema fanya, mimi sina tatizo na makhalifu mtume, namfuata shekhe wangu. Nimenyanyua sauti ya shekhe wangu imekuwa ni juu, sauti ya shekhe wangu iko juu kuliko sauti ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akikhalifiana mtume na shekhe wangu, mimi nitamfuata shekhe wangu. Jambo hili halijakaa sawa sawa. Kwa hiyo la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti yenu kuliko nani? Ikawa juu kuliko sauti ya mtume. Ina maana gani? Mtume yupo katika kikao chetu, haitonyanyuliwa sauti ya mtu ikazidi sauti ya mtume. Hadithi za mtume zinasomwa, hata kunyanyua tu sauti zetu zikawa juu, hii ni utomvu wa adabu. Tunaonesha hatuna mpango na mtume na tunamdharau. Hivyo basi, atakapoamrisha mtume, hakuna amri nyingine itakayosikilizwa. Amri ya kusikilizwa ni ya mtume tu. Hivyo ndo tunavyoamini, hivyo ndivyo tunavyopenda. Hatutaki hata kauli nyingine isikike, kwa sababu hayo ndo mafunzo ya sawa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, msitangulie, msimtangulize, msitangulie wala kumtanguliza yoyote mbele ya Allah na mtume. Allah na mtume wakisema, hao ndo wakusikilizwa, na wengine tutawaweka pembeni kama watakuwa wameenda kinyume. Na sio tu kwamba hao maimamu wetu labda tunawasema vibaya, bali maimamu wenyewe wameyathibitisha hayo kwamba tunatakiwa kufanyeje. Ikitokea wamekhalifiana na dalili, tunatakiwa tuweke maneno yao pembeni na tufuate dalili, na Mashafi watakuwa wanalitambua vizuri hilo kupitia maneno ya imamu wao na imamu wetu pia. Malikia watakuwa wanajua hiyo, Hanabila watakuwa wanajua hiyo, Hanafia watakuwa wanalijua hilo. Maimamu wote hawa wamezungumza. Kwa hiyo tunatakiwa kufuata, kama tunafuata kweli kauli zao, tufuate na hii, tusitangulize kauli ya mwingine.
Fahadhi aqwalu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nimetangulia kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo juu, kisha nikasoma na aya za Qur'an. Sasa hizi kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqad amarana Allahu ta'ala biakhdhiha, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha hizo kauli za Mtume. Kila anachokisema Mtume tunatakiwa kuchukua. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, tumesoma aya kama hiyo. Tunatakiwa kuvichukua, wakabuli, na kufanyaje? Na kuvikubali vile ambavyo Mtume amevizungumza. Sio hatuishie hapo tu, wala amal bima taktadhihi, na kuvitendea kazi vile vilivyozungumza. Hakuna bidaa nzuri, imeisha hiyo. Hata aje aseme nani, hatutomsikiliza tena. Kasema nani haya maneno kwamba hakuna bidaa nzuri? Ni Mtume. Mtume kasema, mimi sina za kumsikiliza tena mwingine hapa. Kama nitakuwa niko katika dhalal, basi hakuna aliyeongoka. Kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitapotea? Hapana. Naam, maneno yake yako wazi kabisa na natakiwa kuyafanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maneno yake yote yako wazi na yametaja bi alfadhil umum, kwa matamko ya kiujumla. Hajasema kwamba bidaa hii ndo nzuri, bidaa hii hapa ndo mbaya. Kwani alikuwa anashindwa nini Mtume? Si angebainisha tu, sio zote, ni baadhi, lakini akasema zote. Kwa hiyo akasema zote ila sio zote. Labda itakuwa lugha kama hiyo. Nafikiri tuliwahi kusikia lugha kama hiyo hapa hapa. Zote ila sio zote. Basi angesema hata hivyo tumuelewe tu, ni bidaa zote ila sio zote. Mtume kasema zote, na Mtume ni mfasaha sana. Hakuna mtu atakuja kutuambia yeye ana ufasaha kuliko Mtume. Anaongea taratibu, anairudia neno mara tatu, anazungumza vizuri hadi anaeleweka. Atakapokuwa hajaeleweka anasema labda mnatakiwa kitu cha kwanza labda muwe ni Waislamu au mshuhudie la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Hivi mnaelewa maana ya shahada hii ni nini? Baadhi ya hali aliwahi kuuliza kama hivyo, kama katika Sahih Muslim, hadithi za mwanzo mwanzo, ile ya Wafdu bin Abdul Qais, ile alizungumza maneno kama haya. Hivi mnaelewa la ilaha illallah maana yake ni nini? Au mnajua maana ya kuamini hii shahada maana yake ni nini? Akafafanua. Mtume hajaja akafunga funga mambo akaacha akaondoka. Hicho kitu hajakifanya. Kaja akaweka wazi, hapo ndo akaondoka baada ya kila kitu kukaa sawa. Usituambie kwamba kuna vitu hajaweka sawa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajavua chochote na sisi tutakuwa hatuvui chochote. Sasa sisi tunasema hivi, tunakuapizeni kwa Mola wenu ndugu zetu. Ayajuzu lana an natruka qawla Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hivi inatufaa sisi tuache maneno ya Mtume? Haya maneno ya Mtume tuliyosoma sisi tuachane nayo tu haya. Wama fihi min amrin wa nahi, na yale maamrisho na makatazo yaliokuwemo sisi tuachane nayo. Mnaona kwamba inafaa sisi tufanye kitu hicho ili tuwe tumeongoka? Tuache pale aliposema bidaa zote, sisi tumwambie sio zote. Alipokataza sisi tusikatazike, alivyoamrisha tusiamrike. Naam ustadhi, ngoja tumalizie hapo mara moja tu. Tunatakiwa kuacha hayo yote na kuacha hizi tahadhari za Mtume na kusema kwamba fulani na fulani amesema kadha wa kadha. Aina mahabbatukum, mapenzi yenu nyinyi yako wapi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal farah wal istibshar, na kumfurahia, kubashiriana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa anaamrisha na kukataza, lakini mnataka kwenda kinyume na hayo. Amesema Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi, ajibtu liqaumin arafu lisnad, na shangaa sana watu walioitambua sanadi ya hadithi kwamba hadithi ni sahihi, ishakuwa wazi, wanaiacha. Yadhhabuna ila rai Sufyan, wanaenda kwenye rai ya Imamu Sufyan. Si kwamba anadharauliwa, ni imamu mtukufu na mkubwa, tunamheshimu. Wao wanaacha ile kilichosemwa na Mtume, wanaenda kwenye rai ya shekhe huyu ambaye tunamheshimu pia, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wachukue tahadhari sana wale ambao wanakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanaweza wakafikwa na fitna au wakafikwa na adhabu, kwa sababu watafikwa na fitna au watafikwa na adhabu iumizayo kali. Akasema Imamu, atadri mal fitna, unajua fitna ni nini? Akasema alfitnatu shirk, fitna ni ushirikina. Na ni kweli mtu akienda kinyume na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweza akaingia katika ushirikina. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din, mshirikina kwa kuwekewa sheria na mwingine ambaye si Allah wala si mtume wake. Jambo hili linaweza kumuingiza katika sehemu kama hizo ambazo nimezitaja. La'allahu idha radda ba'dha qawlihi sallallahu alaihi wasallam, huenda mtu atakapopinga baadhi ya kauli za Mtume, ay yaqa fi qalbihi shay'an min azaigh, akaingiwa na upotevu katika moyo wake akaangamia. Hivyo tunampenda Mtume, tunamtetea Mtume, Tunaamini kabisa tunatakiwa kumswalia, kumfurahikia, ila hatutaki kuzusha chochote kinyume na mafunzo yake. Afwan jamani, sitaki kusema kwamba tutosheke na machache haya, mimi nasema tutosheke na mengi haya ambayo tumeyazungumza. Allahu ta'ala a'la a'lam. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Naam.